Hili jambo la mauaji ya Oktoba 29, 30 na siku zilizofuata halitaisha mpaka liishe, haliishi mpaka jambo la mauaji ya Oktoba 29 haliishi mpaka. Habari ndio hiyo Chande. Swala hili haliwezi kuisha kwa lagaha, fiksi, kamba mbambamba za Chande na genge lake, genge ambalo limeshapewa majukumu huko nyuma. Chande kapewa majukumu kwenye haki ya tume ya haki jinai, kwamba watu wanakamatwa ovyo, sijui sheria zirekebishwe. Hakuna kilichofanyika mpaka leo. Mpaka leo bado polisi wanaendelea kukamata watu ovyo bila utaratibu. Ndugu zangu, tatizo la nchi hii hivi sasa sio individuals, sio mtu na mtu, ni mfumo wote wa Chama cha Mapinduzi ambao umeshindwa kufanya kazi. Tunachotakiwa ni sisi Watanzania wote kuunganika kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunaung'oa utawala wa CCM madarakani. Tulijaribu kulisimamia hilo kupitia uchaguzi wa Oktoba, wakatupiga risasi za kutosha sana katika nchi nzima, lakini hili halitakiwi kutukatisha tamaa, hili linatakiwa kutuamsha zaidi, kwa sababu sasa tunapambana na watu ambao wanaogopa kwenda jela, lakini sisi sasa inabidi tupambane nao, kwa sababu sisi sasa tunaogopa kuuawa, kwa sababu tumeshajua watu wanatuua. Tunahitaji ushirika wa kila mtu, wafanyabiashara, wafanyakazi, wakulima, wanafunzi, wamachinga, wote tuunganike kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunatetea haki zetu. Na katika hili kikwazo mara zote kimekuwa ni polisi. Hawa hawa polisi hawa. Sasa mimi leo nazungumza na polisi wadogo, achana na hao wakubwa, sijui IGP, sijui Mafwele, sijui nani, hao wakubwa wakubwa. Hao wanafaidika na mfumo, wanafaidika na damu zinazomwagika, na ndio maana tunasikia wengine hata familia zao haziko hapa, ziko South Africa, wake na watoto wao wako South Africa, lakini hao masela wa ambao ndio kimsingi waliwashikisha bunduki wako hapa, tunang'ang'ana nao macho, wote tunapigwa rumba. Peoples, polisi kijana, polisi msela, polisi binti, shtuka mwanangu, shtuka, wakati ni sasa. Usikubali tena, usikubali tena polisi mdogo kutesa, kuua, kuteka Watanzania wenzako. Unafanya hivyo kwa maslahi ya nani? Mbona wewe unaendelea kubaki kuwa choka mbaya tukikuangalia hata kwa muonekano? Madai kibao. Umesaidia kupora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Jana wakati niko pale Geita, kaja mtu mmoja kaniambia, mheshimiwa, na risasi hapa tuliziokota, nataka nikabidhi. Nikamwambia subiri ICC waje, mahakama ya kimataifa ikija utazipeleka, kwa sababu ndio ushahidi wanaoutaka huo, kwa sababu zile risasi na ziko nyingi mtaani. Uzuri wa risasi, wataalamu wakiona wanaweza wakatrace imetoka kwenye bunduki gani, ndio tutajua kama ni bunduki za polisi au ni kutoka sijui wapi ambako wanasema watu wamekodiwa. Wamekodiwa, hakuna mtu aliyekodiwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo unasaidia kupora watu kwa mtutu wa bunduki, maisha yako hayajaboreka, bado mmechoka vile vile, uniform bado zimepauka. Baada ya kuwasema sema, naona leo mmevaa uniform mpya mpya. Mmesaidia kuua watu peoples, mmesaidia kuua watu mpaka leo hata buti hamjanunuliwa, buti zote bado zinaonekana kulia kushoto, hujui kama miguu ya bata kama ninavyosema kila siku. Lakini jeshi hili, wakubwa wenu wanatumia fedha nyingi kununua magari ya kivita, kununua magari ya deraya. Juzi Katoro tulikuwa na magari 11.
Jana Geita kulikuwa na magari kama 14. Leo hapa kila kona magari ya polisi yanalandalanda, wanapigwa jua. Hiyo gharama ya hayo mafuta, na mafuta yamepanda bei, nani analipa? Hizo ni fedha za wananchi ambazo ilitakiwa kwenda kufanya mambo mengine. Sasa tunawaambia hivi, naomba nitumie hadhara hii ya Kahama kulaani kauli ya Samia alipokuwa na Ruto, akasema Ruto, hawa Gen Z wakiwa huku Tanzania na watwanga, wakija Kenya watwange. Agizo la mtu aliyekalia kiti kile, iwe kwa halali au kwa haramu, ukishakuwa rais, kauli yako ni amri. Na ndio maana aliposema nywi nywi nywi, watu tukapokea piu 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 piu, kata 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 piu. Peoples. Asanteni sana Kahama, I love you so much. Tutakutana wakati mwingine.
Nakuita Sugu.